Hii ni Duniani Leo. Karibu kufuatana nami Mary Mgawe moja kwa moja kutoka hapa Washington DC, ambapo leo Wamarekani wanaadhimisha miaka 50 ya kifo cha Martin Luther King. Leo yatimia miaka 50 tangu kuuawa kiongozi wa utetezi wa haki za binadamu Marekani. Polisi katika jimbo la California lachunguza shambulizi katika makao makuu ya kampuni ya YouTube. Naam, leo Aprili 4 ni maadhimisho ya miaka 50 tangu kuuawa kwa kiongozi mtetezi wa haki za binadamu Marekani, Martin Luther King Jr. King alihamasisha mamilioni ya watu katika maandamano ya kupigania haki za raia. Kwa kutumia sera za kutotumia nguvu, King alikuwa na mchango mkubwa kwa Wamarekani kupitisha sheria mbili muhimu katika karne ya 20. Hamza Mwamoyo anaangalia mchango wa Martin Luther King Jr. kama anavyoripoti hapa studioni.
Aprili 9, 1968, maandamano ya mwisho ya mchungaji Martin Luther King Jr. Siku chache tu kabla ya hapo, Aprili 4, James Earl Ray, mtu ambaye baadaye alikutwa na hatia, alimuua King kwa kumpiga risasi akiwa amesimama kwenye baraza ya ghorofa ya hoteli ya Lorraine mjini Memphis, Tennessee. Zaidi ya watu 100,000 walijipanga katika mitaa ya Atlanta, mji aliozaliwa King, huku farasi wawili wakivuta jeneza lililobeba mwili wake. Maziko ya King yalihudhuriwa na watu wengi mashuhuri wa wakati ule, ikiwa ni pamoja na Senator Robert Kennedy, rais wa baadaye wa Marekani Richard Nixon na mpigania haki za raia mwingine mchungaji Jesse Jackson. Jackson alizungumza na VOA Agosti 2011 wakati wa uzinduzi wa kumbukumbu ya Martin Luther King Jr. hapa mjini Washington.
It's a symbol of power.
Kwa hakika King ni ishara ya madaraka na haki na amani na maridhiano, lakini ilitulazimu kushinda mapambano mengi makubwa kupata maridhiano.
Makabiliano ya Alabama yalihusu haki ya upigaji kura kwa watu weusi ambao walikuwa hawaruhusiwi kupiga kura katika maeneo mengi ya kusini mwa Marekani. Harakati hizo zilijibiwa kwa nguvu za polisi dhidi ya raia katika mji wa Selma katika tukio lililokuja kujulikana kama Jumapili ya Damu. Mbunge wa sasa John Lewis alikuwa mmoja wa viongozi wa wanafunzi katika harakati hizo.
I thought I was going to die.
Nilidhani nitakufa, macho yangu yaliona kifo.
Machafuko hayo ambayo yalionekana moja kwa moja katika televisheni za taifa yalizusha kilio taifa zima.
We must let the world know
Lazima tuijulishe dunia kwamba ni muhimu kupinga uovu huu wenye vichwa vitatu: matatizo ya kunyimwa kupiga kura na ukatili wa polisi.
the police brutality.
Siku chache baadaye, amri ya mahakama ilimpa King ruhusa ya kuongoza maandamano ya maelfu ya watu kutoka Selma hadi mji mkuu wa jimbo la Alabama, Montgomery.
Martin Luther King Jr. came by to visit me.
Martin Luther King alikuja kuniona hospitali na kusema, John, usiwe na wasiwasi, tutafanikiwa kutembea kutoka Selma mpaka Montgomery na sheria ya haki ya kupiga kura itapitishwa.
Mwaka mmoja baadaye, rais wa Marekani Lyndon Johnson alitia saini mswada wa haki ya kupiga kura kuwa sheria. Mkakati wa King wa maandamano ya amani ulisababisha sheria hiyo ya haki ya kupiga kura ya mwaka 1965. Maandamano makubwa na maarufu kuliko yote yalikuwa ya mwezi Machi 1963 hapa Washington.
I have a dream that one day this nation will rise up.
Kiasi cha watu robo milioni walikusanyika katika uwanja unaojulikana kama Uwanja wa Taifa hapa Washington kusikiliza hotuba hii maarufu ya Martin Luther King Jr. Kupitishwa kwa sheria ya haki ya kupiga kura kulilazimisha mabadiliko katika miaka ya 1960, lakini wanaharakati wanasema mabadiliko halisi mara nyingi yanakuja taratibu sana.
A better nation today, in the sense that
Tumekuwa taifa tofauti na bora siku hizi, kwa maana kwamba zile sheria za kinyama na za ukandamizaji na ubaguzi zimekwisha na tofauti katika hali ya maisha imepungua, lakini bado kuna mapungufu.
Urithi wa Martin Luther King wa upinzani wa amani unaendelea.
Tukio la karibu kabisa ilikuwa March for Our Lives lililofanyika hapa Washington mwezi uliopita. Waandaaji wa maandamano hayo wanakisia kuwa watu wapatao 800,000 walijitokeza. Miongoni mwao alikuwa mjukuu wa Martin Luther King Jr.
My grandfather had a dream.
Babu yangu alikuwa na ndoto kuwa watoto wake wanne hawatathaminiwa kutokana na rangi ya ngozi yao, bali kwa vitendo vyao.
Kabla ya kuuawa kwake mwaka 1968, King alipewa tuzo ya amani ya Nobel kutokana na kampeni yake ya amani katika kupigania usawa. Leo zaidi ya shule 100 na zaidi ya mitaa 900 nchini Marekani ina jina lake.
Shukrani sana Mwamoyo Hamza kwa taarifa hiyo. Ama kwa hakika ni kumbukumbu za kipekee kabisa hapa Marekani. Na katika studio zetu, mtazamaji, tupo na Profesa David Monda kutoka Chuo Kikuu cha New York. Karibu sana Profesa katika studio zetu.
Asante sana.
Na tunaona kwa upande wa Marekani King alikuwa na mchango mkubwa sana kutetea haki za kiraia, lakini je, katika bara letu la Afrika alikuwa na mchango gani?
Alikuwa na mchango mkubwa, manake alituonyesha mfano bora ya kuweza kuwa na uwiano kati ya wananchi, makabila na watu wenye dini tofauti, wawe na uwiano na kuwe na umoja kati yao. Pia tusisahau ya kwamba kwa wakati huu kuna vuguvugu za kidemokrasia kule Afrika, ya kwamba watu wengi Afrika Mashariki, Afrika Kati, Afrika Magharibi na Kusini wanakandamizwa, hawapewi haki ya kuweza kujieleza, hawawezi kupiga kura. Na hivi ni vitu ambavyo King alikuwa amepigania na amesisitiza. Kwa hivyo kwenda mbele itakuwa bayana ya kwamba lazima tuongeze uwazi wa serikali, ukandamizaji wa umma na polisi ilivyokuwa ikifanyika hapa Marekani upunguzwe Afrika, na tuweze kuwa na uwiano kati ya watu wenye tabaka mbalimbali na pia dini tofauti kule Afrika.
Na kwa tathmini yako unaona kama hilo linaweza likaleta mabadiliko ama likafanyika?
Lazima litafanyika, na tuna Afrika Mashariki kwa mfano tunaona kuna msukumo mkubwa wa kidemokrasia. Miaka ya 90 umma, mataifa tofauti tofauti kama Kenya, Tanzania, kulikuwa na ule msukumo wa kuwa na vyama vingi, lakini kwa wakati huu ni kama Afrika tunaenda tena nyuma. Yaonekana ya kwamba lile jitu la ubwanyenye na ukandamizaji wa umma unaendelea kujitokeza. Tunapata kwa mfano kule Kenya kulikuwa na ukandamizaji wa Miguna Miguna hivi, yule mwanaharakati mwanaharakati na wakili aliyekuwa kule Kenya wenye uraia wa Canada. Tanzania pia tunaona kwamba vyama vya upinzani vinakandamizwa, na hivi ni vitu vya kusikitisha na vitu ambavyo vinatuonyesha kwamba demokrasia inaenda nyuma. Martin Luther King alikuwa amesisitiza kwamba lazima watu waweze kupata haki yao ya kujieleza, kuandamana na wasikandamizwe na dola za umma, hususan polisi.
Sawa sawa. Basi tukitoka hapo kwa Martin Luther King tuangalie pia masuala mengine. Kenya bado watu wanazungumzia kuhusu kama ulivyosema Miguna Miguna kutimuliwa kwake na serikali kukataa asirejee tena. Je, unaona kama Kenya demokrasia yake ikoje?
Nafikiria demokrasia ya Kenya iko hatarini, na nasema hivi ya kwamba enzi za Jomo Kenyatta, enzi za Moi, kulikuwa na chama kimoja, chama cha KANU. Ukitisha serikali hivi unawekwa ndani, unakandamizwa, haki zako zinakandamizwa. Kwa hivyo vile kulikuwa na mbadiliko wa kisiasa mwaka 2002, kulikuwa na matumaini ya kwamba serikali itageuka, ya kwamba kutakuwa na kuheshimiwa kwa haki za kibinadamu, ya kwamba mtu kama Miguna Miguna aliyefurushwa enzi za Moi na kukandamizwa, siku hizo zitakuwa zimepita.
Na kikubwa Profesa, katika hili swala la Miguna Miguna ilionekana kwamba serikali kutotii mahakama. Hii inaashiria nini sasa?
Inaashiria kwamba serikali haina imani na mahakama, na ni hatari sana, manake kama serikali hawezi kutii amri ya mahakama, sana sana kutakuwa na sokomoko na michafuko Mingi. Lazima serikali iweze kuheshimu mahakama, manake mahakama ndiyo iliyopewa wajibu wa kuweza kutafsiri katiba na kuweza kuleta usawa wa sheria kwenye taifa.
Kuna viongozi waliofika mbele ya mahakama jana kule Kenya na walijieleza pale wakasema kwamba pengine mahakama nchini Kenya, kuna watu ambao wanaipaka matope serikali. Wewe unasemaje?
Mimi nasema ya kwamba huo ni porojo mtupu. Kwa maoni yangu, hawa ni maafisa wa serikali. Kwa mfano, Bwana Matiang'i alienda bunge kule na kusema ya kwamba hakuwa amepewa yale masharti ya koti, lakini vile mawakili wa upinzani walijaribu kumpatia masharti yale, walifurushwa na polisi. Pia tusahau ya kwamba wanahabari pia walipewa kichapo, na haya ni mambo ya kusikitisha sana kwa demokrasia na uwazi wa serikali.
Shukrani sana Profesa, nikushukuru sana kufika katika studio zetu na wakati mwingine tutakukaribisha.
Nimeshukuru.
Asante sana.
Rais wa Marekani Donald Trump amesema kwamba hatalegeza mpango wake wa kuyaondoa majeshi ya Marekani nchini Syria, akiongezea kwamba Marekani haijapata faida yoyote kutokana na wanajeshi wake kuwa nchini humo licha ya kutumia kiasi cha dola trilioni 7, na kusisitiza kwamba lengo kubwa sasa ni kuwarejesha wanajeshi nyumbani ili kulijenga taifa la Marekani. Mahakama ya kilele nchini Brazil inatarajiwa kutoa mwelekeo iwapo aliyekuwa rais wa nchi hiyo Luiz Inacio Lula da Silva anastahili kuanza kutumikia kifungo cha miaka 12 gerezani kutokana na tuhuma za ufisadi. Maandamano yameshuhudiwa nchini Brazil siku ya Jumanne yakitaka Lula da Silva mwenye umri wa miaka 72 kufungwa gerezani na kuzuiwa kushiriki uchaguzi mkuu wa urais wa Oktoba tarehe 7 licha ya kuongoza katika kura za maoni. Rais wa Marekani Donald Trump amesema kwamba hakuna kiongozi aliye na msimamo mkali dhidi ya rais wa Russia Vladimir Putin. Haya yanajiri wakati tetesi zinaendelea kutolewa baada ya taarifa kwamba Rais Trump alimwalika Putin kwa mazungumzo katika ikulu ya Marekani, White House, katika mkutano utakaofanyika hivi karibuni. Wachambuzi wa siasa na diplomasia wanasema kwamba huenda Putin akatumia ziara hiyo kuisafisha Russia kutokana na dhana kwamba nchi hiyo imetengwa kimataifa baada ya shutuma za kumpa sumu ya kuua neva jasusi wake wa zamani Sergei Skripal. Faransa inafanya mabadiliko makubwa katika jeshi lake la magereza baada ya mgomo wa maaskari wa magereza mapema mwaka huu kutokana na idadi kubwa ya wafungwa kuliko uwezo wa magereza hayo. Kati ya mabadiliko yatakayotekelezwa ni pamoja na kuwaachilia huru wafungwa wenye makosa madogo madogo yenye hukumu ya muda mfupi.
Naam, na katika taarifa nyingine, polisi kwenye jimbo la California magharibi mwa Marekani wanachunguza sababu iliyopelekea mwanamke kushambulia makao makuu ya kampuni ya YouTube, kuwajeruhi watu watatu kwa kuwapiga risasi kabla ya kujiua mwenyewe. Msemaji wa hospitali katika mji wa San Francisco amesema kwamba wanawe wawili waliojeruhiwa katika kisa hicho wapo kwenye hali nzuri kiafya na wanaendelea na matibabu, lakini mwanamume aliyejeruhiwa hali yake sio nzuri. Mkuu wa polisi San Bruno Ed Barberini amesema polisi waliwagundua watu wanne wakiwa na majeraha ya risasi wakati walipoingia kwenye ofisi za YouTube na kwamba walimkuta mtu mmoja amekufa baada ya kujipiga risasi mwenyewe. Barberini amesema polisi wanaamini kwamba mtu huyo aliyejiua ndiyo mshambuliaji, lakini maafisa wa polisi wanasema kuwa hadi sasa hakuna ushahidi kubaini kwamba mwanamke aliyefanya mashambulizi hayo na kutajwa kwa jina kama Nasim Najafi Aghdam mwenye umri wa miaka 39 kutoka San Diego aliwatambua watu waliopiga risasi na iwapo alikuwa amemlenga mtu. Na mpaka hapo tunafika mwisho wa Duniani Leo siku ya leo. Usikose kuungana nasi tena kesho katika matangazo yetu, na kukumbusha usikose kutembelea mtandao wetu www.voaswahili.com. Kwa niaba ya wenzangu wote, mimi hapa ni Mary Mgawe. Basi tuonane tena kesho.